Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi walilhidayati walwafa, amma ba'd. Tunakaribisha tena katika video zetu ambazo zinazungumzia asrari za Qur'ani, asrari za dua ambazo ni mujarrab na tayari zimefanywa kazi, na wale ambao kwamba wamezitumia faida hizi wameona matokeo yake, wameona natija zake, na ni natija ambazo kwamba ni za hakika, hazina shaka ndani yake. Na wewe ambaye unataka kuzitumia faida kama hizi kwa ikhlas na kwa moyo wa yaqini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mola subhanahu wa ta'ala atakukidhia haja zako kama alivyowakidhia haja zao wale ambao kwamba waliomlekea Mola subhanahu wa ta'ala kwa nia sadiqa. Na hizi faida zimepokewa na wanavyoni wakavitungia vitabu, si faida ambazo kwamba zatoka katika akili yangu ama ni khayali ama ni mambo ambayo kwamba hayana uhakika ama ni mambo ambayo kwamba yani ya kuzusha ama ya kuzua, bali ni faida ambazo kwamba zimejaribiwa. Na katika Uislamu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia Qur'ani ni kwamba ni shifa, na maana ya shifa ni kwamba ni yenye kuondosha, yenye kutibu. Na kutibu kuna namna nyingi sana katika Qur'ani. Kuna kutibu kimaradhi ya hisia, maradhi ya hisia. Kwa mfano mtu akawa yeye ana homa, akawa yeye ana maradhi mengine yoyote mfano wake, na maradhi maanawia, maradhi ambayo kwamba ni yako lakini huwezi kuyahisi. Kwa mfano hasad, kwa mfano mtu kufanywa sihiri, mtu kuharibikiwa na kazi, mtu kuharibikiwa na biashara. Hizi ni ahwali, hizi ni maradhi, haya ni matatizo ambayo kwamba yawakumba, na huwezi kwenda kwa daktari ukapata tiba ya maradhi kama haya. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Qur'ani kwamba ndiyo shifa. Kama uko na haja zako, mlekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa aya zake za Qur'ani, kupitia kwa dua ambazo kwamba yani zimefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile wanavyoni wakubwa salafuna salih. Na hawa hawawezi kuelezea mambo ambayo kwamba wao wenyewe hawajatabikisha katika maisha yao. Bila shaka wametabikisha katika maisha yao, ndio wakaona hizo faida, na ndiposa wakaamua kuandika faida kama hizi katika vitabu ili vizazi vitakavyokuja vipate kufaidika na faida kama hizi. Na insha Allahu Taala katika video hii tutaelezea siri miongoni mwa siri za dua, vile vile majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile siri ya Qur'ani katika kumjalia ama kumwezesha mtoto akawa ana ufasaha katika kuzungumza, katika kusoma, vile vile kupenda kusoma na kuwa na dhakira ambayo kwamba ni yenye nguvu, yani akisoma kitu hawezi sahau, ni rahisi kukumbuka. Ikiwa amehifadhi kitu, basi atakuwa kitakaa kile kitu katika akili yake na hataweza sahau mpaka kufa kwake. Kwa hivyo hii faida ni adhim, na nimewakusudia watoto wangu, nimewakusudia watoto wako, na nimewakusudia watoto wetu wote kuweza kuitumia faida kama hii, na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwajalia kutimiza malengo yao katika maisha. Na kabla ya kuelezea faida hii, basi mwanzo tutangulize kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kama ufunguo wetu wa kuingia katika kuichambua na kuelezea maudhui hii. Ni nani ambaye kwamba hataki kuona mtoto wake awe ni msomi? Ni nani katika maisha haya hataki kuona mtoto wake anaongea lugha, anazungumza kwa ufasaha, ama anasoma Qur'ani kwa ufasaha, anasoma ilmu kwa ufasaha? Ni nani katika dunia hii hataki kumwona mtoto wake awe anapenda masomo, mwenye kusoma kwa bidii? Nani katika dunia hii hataki kumwona mtoto wake akona akili mzuri ya kuweza kufahamu elimu na vile vile kuweza kuhifadhi? Sote tunataka kuona na tunataka kuwa na sifa kama hizi kwa watoto wetu, watoto ambao kwamba ni wenye akili mzuri, ni watoto ambao kwamba wenye ufasaha, ni watoto ambao kwamba wapenda masomo, ni watoto ambao kwamba wamehifadhi Qur'ani na vile vile wamehifadhi elimu, mfano kuhifadhi vile vile hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masomo mengine katika maisha yetu. Kila mmoja anataka haya, lakini je, ni njia zipi ambazo kwamba tumetafuta sisi kuweza kufikia malengo? Kwa hivyo hii faida insha Allahu taala itakuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala ndiyo ngazi ya kuweza kufikia yale malengo, itakuwa ndiyo daraja ya kuweza kuwachukua watoto wetu na kuweza kuwafikisha katika malengo yao ya maishani ya hapa duniani na vile vile kesho akhira. Athar kutoka kwa watu wema. Nikikusudia watu wema ni wanavyoni, nikikusudia watu wema ni kila mmoja ambaye kwamba yeye ameifanyia kazi faida kama hii katika waliotangulia na akaamua kutuwekea katika vitabu vyao. Kwa hivyo ni athari ambayo kama imepokewa na wanavyoni wakubwa, iliyohadithiwa kuhusu wanazuoni wakubwa ambao kwamba wanasema mtu ikiwa anataka mtoto wake awe ni fasiha, mwenye ufasaha na anayependa elimu na vile vile kuwa na dhakira kali sana, ama vile vile kuwa na hifdhi kali sana katika masomo, basi unachohitajika wewe kwanza mlekee Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali raka mbili za haja, wastainu bisabri wassala. Swali raka mbili za haja wakati wowote, tenga wakati wako wowote, basi uswali raka mbili za haja. Ukishamaliza kusali raka mbili za haja, basi unawaita watoto wako ama unamuita mtoto wako mmoja baada ya mwingine, kisha mkono wako wa kulia, hichi kiganja cha mkono cha kulia, basi weka katika kichwa cha mtoto wako, yani weka juu ya kichwa cha mtoto wako, yani weka juu yake katika kichwa cha mtoto wako. Hichi kiganja cha mkono wa kulia weka juu ya kichwa cha mtoto wako, kisha umsomee visomo vifuatavyo kwa nia ya kwamba Mwenyezi Mungu amjalie haya ambayo kwamba nimeelezea navyo. Suratul Fatiha mara moja, utamsomea Suratul Fatiha mara moja ikiwa umeweka mkono wako wa kulia, kiganja cha mkono wa kulia juu ya kichwa cha mtoto wako, kisha usome majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yafuatayo, majina matatu mara saba, nayo ni Ya Fattah, Ya Alim, Ya Hafidh. Ya Fattah, Ya Alim, Ya Hafidh. Utakariri haya majina kwa ya unida, ya ya kuita, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Hafidh mara saba. Kisha utalitaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Ar-Rashid, yani bila ya kuweka ya unida utasema Ar-Rashid, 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 Ar-Rashid.
mara 40. Hili jina utalikariri mara 40. Ar-Rashid, Ar-Rashid, Ar-Rashid mara 40. Kisha vile vile utasoma Suratul Qadri. Suratul Qadri, yani inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Hii ndiyo Suratul Qadri. Utaisoma hii sura mara 20. Utaisoma hii sura mara 20. Ukisha kumaliza kusoma kisomo hichi, baada ushaweka mkono wakati umesoma, ukimaliza sasa, utaondosha mkono wako na utapuliza kwenye kichwa chake cha mtoto wako, yani utapuliza kwenye paa la uso mara 3 hadi mara 7. Utafanya hivyo, yani utarudia kisomo hichi kama utaweza, waweza wafanyia kila siku mara moja, na kama huwezi basi kwa wiki mara moja, na kama huwezi basi mwezi mara moja, iwe ni mwanzo wa mwezi au katikati ya mwezi au mwisho wa mwezi, lakini almuhimu usikose kuwafanyia japo mara moja. Muallif wa kitabu ambaye kaielezea faida hii anasema tajidul ajab, utaona ajabu, utaona ajabu ya vile mtoto atakavyokuwa ni fasihi, mwenye ufasaha, vile mtoto atakavyokuwa ni mwenye kupenda masomo, na vile vile mtoto ambaye atakuwa na hifdhi kali, na vile vile kuwa na dhakira, kuwa na uwezo wa kukumbuka kila anachokisoma katika masomo yake. Utaona ajabu vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyomruzuku mtoto wako, atakavyomjalia mtoto wako. Kwa hivyo hii faida ni adhim, ifanyie kazi na utakuja kuona siri na natija yake katika majaribio, katika kuifanyia kazi hii faida kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia hapa tunatawassal na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala asema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mola Subhanahu wa Ta'ala ana majina matukufu, majina 99 ambayo kwamba yamekusanywa na wanavyoni. Majina hayo Allah atuambia fad'uhu biha, ombeni kupitia kwa majina hayo. Kwa hivyo twafuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukidhi haja zetu kupitia kwa majina yake kama alivyotuamrisha. Na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, tumeteremsha hii Qur'ani kuwa ni shifa, kuwa ni tiba ya maradhi. Je, kuna maradhi zaidi ya maradhi ya mtoto kuwa yeye hana ufasaha, kuwa mtoto yeye hapendi elimu, kuwa mtoto mwenyewe ana fahamu dhaifu, hawezi kuhifadhi? Haya ni maradhi maanawia, haya ni maradhi maanawia. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba Qur'ani ni shifa, na hapa tunaona kwamba tunayo Suratul Qadri ambayo kwamba ni Qur'ani, na twatumia Qur'ani kutibu maradhi ambayo kwamba ni maanawia. Mola Tabaraka wa Taala atujalie kila la kheri na shari zote atuondoshee. Haya yote tunayofanya, Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie tunayafanya kwa ikhlas, tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuyafanyi kwa ajili ya mtu wala kutaka sifa wala kutaka malipo.
Bali la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Mola tabaraka wa taala atufungulie milango ya khairi, atujalie kila la khairi na shari zote Mola subhanahu wa taala aziondoshe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.